Mwanamke. Sasa ndio nikwambieni nyie wanawake hapa na mnavyojidai na kujivuna. Chochote mlicho nacho nyie ambacho hamjakitengeneza nyie huwa hakidumu kwa zaidi ya siku 93. Yani periods hizi.
Hebu go deeper.
Njoo tena.
Maana yake hivi,
Go deeper hapo. Yeah.
Tena.
wewe una uzuri kama Beyonce yule wa Marekani, au kamlete Miss World, umkabidhi mtu yoyote ambaye unasema huyu mtu ni wa chini sana kwa level ya huyu, halafu umpe ndani ya siku 90, yule mtu uliyemtoa kule Marekani ni wa kawaida sana kwa huyu mtu uliyemkabidhi.
I understand.
Naeleweka vizuri?
Sana.
Yaani wewe hapo ulipo, umependa hujapenda, kwa mumeo au mpenzi wako ambaye umeshadumu naye kwa zaidi ya siku 93, wewe ni wa kawaida sana.
Ila wa nje moto.
Cha utofauti no. Cha utofauti kitakachofanya usio wa kawaida ni yale matendo unayoyafanya wewe. Ile sura uliopewa na Mungu hainaga kazi tena. Ile kalio ambalo hukujitengenezea wewe halina kazi tena.
Imeshakuwa ya kawaida.
Used tunasema.
Imeshakuwa la kawaida.
Rangi yako ni nyeupe au ni black and beauty huwa haina thamani tena kipindi hicho. Ni ya kawaida mno. Cha thamani ni yale matendo unayoyatenda wewe. Na kama kuna mahala pa kushikilia, na kama kuna vile vipande alivyosema mama yangu, kama alikuwa anamaanisha hivyo, ni hivyo vipande vya yale unayoyatenda wewe. Yale uliyokutwa nayo ndiyo huwa yanaleta tamaa. Yaani yale huwa ni kivuto, ni kama vile harufu ya ua inayomvuta nyuki. Kile ulicho nacho wewe, sura nzuri, shepu nzuri, mwendo mzuri, ni kama vile harufu iliyo kwenye ua inayomvuta nyuki. Nyuki akishafika, ndo huyo mwanaume ameshakutamani kwa hiyo sura, whatever. Akishakupata ndani ya siku 90, vyote ni vya kawaida. Mwingine ndo anaviona vya thamani vile.
Kwa sababu hajavipata.
Na kuna wakati mwingine, nakupeni kitu cha rahisi sana, mnaweza hata msielewe. Mimi mke wangu na uzuri wote alio nao, naweza nikamuona mke wa mwenzangu madhali sijamuona. Nikisema sijamuona sina maana sijamuona machoni, yani sijamuona, yani mmenielewa eh?
Nimesha kusoma. Yeah.
Mimi nikawa namtamani yule, halafu na mume wa yule akawa namtamani mke wangu.
Akawa anamtamani
Lakini what happens ni kwamba tukisema tubadilishane ndani ya siku 90, na yeye kule kishamuona yule wa kawaida na mimi huku nishamuona wa kawaida.
siku 90 nyingi.
Huo ni upumbavu wa sisi wanaume tunao tayari, na there is no way nyie wanawake mtatubadilisha. What you need to know, inabidi muukubali ukweli kwamba hawa waume zetu wana maradhi. Hayo ndiyo maradhi yetu. Na jinsi ya kuwatibu ni kuwatibu kwa njia za taratibu. Na bahati mbaya niweke vizuri wanaume wenzangu, naomba niwasaliti tu leo kwamba sisi wanaume wenyewe kwanza hatujui tunachokitaka na hatutaki tunachokijua.
Asante. Hashtag.
Naomba rudia.
Sijui kama imeeleweka.
Sasa nataka niongezee hapo
Rudia tena.
Sisi wanaume hatujui tunachokitaka na hatutaki tunachokijua.
Na hamtaki.
kile mnachokijua
Nimekuelewa. Ukishajua
Yaani ukishakaa nacho siku 90
sasa.
ukitaki tena.
huwa ni cha kawaida.
Kwa hiyo ni
Kile ambacho hujakigusa kile, huenda ni kabinti tu maskini kasichana kakazi kanajistiristiri, roho inataka pale. Kenyewe hakajui kwamba kakikufunulia na kenyewe siku 90
Siku 90.
Katakuwa used.
hamna tena, na itabidi kazi kafukuzwe ili aweze kuja mwingine. Kwa tukija kwenye suala la ule mvuto, ni kwa ajili ya kutamani na kumvuta mwanaume. Akishakaa na wewe mama, chakalika, wewe unafanya nini? Kwa sababu kawaida kuna vikao vile vya kindugu vile kwamba mimi mke wangu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, labda ndugu anakuita, bwana wewe tumesikia mke wako anakupiga mpaka makofi, kwa nini unavumilia? Au mke wako anafukuza ndugu zako, kwa nini unavumilia? Hakuna mwanaume anasema ninavumilia kwa sababu mke wangu ana jicho zuri. Huwa hakunaga mwanaume wa hivyo. Au mimi navumilia tu hata akinitukana sawa kwa sababu amejaliwa huku nyuma.
Hapana.
Hakunaga mwanaume anasema hivyo. Atasema hivi, navumilia kwa sababu labda ni msikivu. Navumilia ananitukana mbele za watu lakini anawaangalia sana ndugu zangu. Yaani huwa anataja kile unachokifanya, sio kile ulicho nacho, kwa sababu kwa kipindi hicho hakina thamani tena. Kwa hiyo mwanamke leo hii ambaye mimi nimempenda kama mwanamke, na nikimpenda kama mke nitampenda kama mke, kwa sababu na dada yangu nampenda, lakini nampenda kama nani? Kama dada tu, kama dada.
Kama dada.
Mama nampenda kama mama, mke nampenda kama mke.
Lakini wakishakuwa wake zangu utawapenda kama wake, lakini kipekee kila mwanamke kuna kile nitakachompendea, na hicho sicho alichopewa na Mungu, ni kile anachokifanya mwenyewe. Matendo yake yale anayoyafanya yeye ndio ataendelea kumpa credits. Hata nikaa kwenye interview, mimi wake zangu, mimi mke wangu fulani bana, da, nachompendea bana kitu hiki.
Kwa hiyo na wewe unaelewa, ngoja ngoja ngoja, twende taratibu mzee mzima.
Aya, uliza.